I've been playing in the rain at Jabulani.
Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anamteua Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na kumuondoa katika nafasi yake ya juu ndani ya Chama cha Mapinduzi, hapo hapo Mama Rais alimteua Dr. Suleiman Serera kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
For you to find romance at Jabulani.
Tangu siku hiyo Rais Samia afanye uteuzi huo, vyombo vya habari vyote vya Tanzania vilitilia maanani sana swala la Paul Makonda tu, huku vikiandika habari tele juu ya ndugu Makonda na jina la Dr. Suleiman Serera kutokoza wino katika vyombo hivyo. MwAnA kWeTu alikaa kimya kuona namna mchezo utakavyokuwa, na hadi uapisho kinara wa vyombo vya habari alibaki kuwa ndugu Paul Makonda.
Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
MwAnA kWeTu alibaini kuwa ni wanahabari wachache wanamfahamu ndugu Suleiman Serera. MwAnA kWeTu aliona kuwa hoja ya kutomfahamu ndugu Serera haina msingi sana, maana ndugu huyu alikuwa anakwenda kushika nafasi ya tatu au ya nne katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hivyo wakati Paul Makonda anakwenda kushughulikia mkoa mmoja tu. Wanahabari walipaswa hata kumkumbusha naibu katibu mkuu mpya hata changamoto za wizara hiyo. Hii wizara katika vyombo vya habari, iwe gazeti, redio, runinga na hata mitandao ya kijamii, sehemu ya mwisho hupewa kipaumbele cha hizo sekta tatu, yaani utamaduni, sanaa na michezo, kwa kuandikwa na kutayarishwa habari zake kila siku inayokwenda kwa Mungu.
And we wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu alipofuatilia zaidi alitambua aya moja au mbili zilizoandikwa katika picha ya uapisho wa ndugu Serera, na kwa hakika hazikuwa na maana yoyote kwa msomaji au mtazamaji, maana haziongezi chochote kipya ikiwa sawa na barua ya uteuzi ilivyotoka. Jambo hilo kwa hakika lilimsikitisha mno MwAnA kWeTu, na ndiyo maana akaamua kuyatayarisha makala haya leo hii. Na nyuma ya pazia MwAnA kWeTu pia alikutana na ndugu Christopher Ndiana, huyu akiwa msemaji wa Wizara ya Uchukuzi nchini Tanzania, nyumbani kwake Dodoma. Ndugu Ndiana akiuliza Makwega, mbona haujaandika makala ya mwenyekiti wetu wa CCM wa tawi la Chuo Kikuu Iringa, Dr. Suleiman Serera? Msikilizaji wangu, haya mambo sasa ndiyo yanamuongoza MwAnA kWeTu katika makala haya juu ya Dr. Suleiman Serera ambaye ndiye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini Tanzania. Mwaka 2008 Tanzania ilipata waziri mkuu mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, baada ya marehemu Mheshimiwa Edward Lowassa kujiuzuru nafasi hiyo mbele ya bunge makini lililoongozwa na marehemu Samuel Sitta kutokana na sakata la Richmond. Jambo hilo lilikuwa zito huku rais wa awamu ya 4 ndugu Jakaya Kikwete akielekea katika uchaguzi wake wa awamu ya pili, yaani mwaka 2010. Mara baada ya sakata hilo, umoja wa vijana wa CCM UVCCM uliingia katika shida ya tuhuma ya mwenyekiti wao wa wakati huo ndugu Hamad Masauni kuingia katika kashfa ya udanganyifu wa umri wake wakati akigombea mwenyekiti huo, huku akishinda na kushika nafasi hiyo ya jumuiya ya umoja wa vijana ndani ya chama hichi kikongwe barani Afrika. Ushahidi juu ya tuhuma za kudanganya umri zilichapishwa hadi katika magazeti. Ndugu Masauni ambaye leo hii ni waziri wetu wa mambo ya ndani, ilidaiwa kuwa vibali vyake vya kusafiria ambavyo alitumia miaka ya nyuma vilionyesha umri wake unatofautiana na umri aliyotaja wakati wa kujaza fomu katika kuomba wenyekiti wa UVCCM Taifa. Japokuwa alishinda na kuongoza umoja huo kwa muda, baadaye alipigwa mkasi. Nadhani makamu wake alimalizia ngwe hadi uchaguzi ulipofanyika. Kabla ya ndugu Masauni kupigwa mkasi, kulifanyika semina ya maalum ya umoja wa vijana CCM Taifa UVCCM katika hoteli ya Bwawani Zanzibar. Hii ikiwa ni kati ya mwaka 2009 2010, ambapo viongozi wote wa UVCCM, viongozi wa matawi ya CCM ya vyuo vikuu walishiriki na gharama zote kulipiwa na jumuiya hiyo. Katika semina hiyo viongozi kadhaa waliongea, akiwamo mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo ndugu Madabida, ambaye alizungumza mengi, na mojawapo ya mazungumzo yake lilikuwa hili: jamani, Lowassa ni mtu mzuri, ameondolewa kwenye nafasi yake kwa fitna tu. Nyinyi ndiyo vijana wetu, muangalie haya mambo. Safari ya siasa ni ndefu na inaendelea. Tunaelezana mapema ili kesho tunapoyaeleza haya muelewe na msishangae. Haya yanasema ukumbi wa Bwawani Hoteli, huku wajumbe wa wanasemina wanapigwa na upepo wa mkondo wa bahari, bahari ya Hindi. Katika semina hii ya Zanzibar, Dr. Suleiman Selela, katibu wa itikadi na uenezi wa tawi la CCM la Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo MwAnA kWeTu alikuwa mwenyekiti wa tawi hilo na miongoni mwa wanasemina walioshiriki semina hiyo hapo Zanzibar. Wajumbe kutoka Tanzania bara walilipiwa tiketi ya boti kwenda na kurudi Zanzibar, hoteli pa kulala na chakula kwa siku zote. Kikao hicho, kumbuka, kinafanyika kabla ndugu Masauni hajapigwa mkasi. Yeye alikuwa mbele. Mheshimiwa Hamad Masauni mara nyingi sio mtu wa maneno, yeye ni mtu mkimya sana. Hapo kikaoni, haya maneno ya mzee Madabida yalimkera MwAnA kWeTu, akanyosha mkono na akaruhusiwa na kusema maneno haya: nyinyi wakubwa kweli mmeshindwa kuyazungumza na kuelezana huko ndani ya chama mkayaweka sawa. Sasa hadi huo mzigo mje kuutua nje kwetu sisi vijana. Hapa mnatupa kazi kubwa ya kutafuna kwasukwasu gumu. Hii nyama ngumu kwetu sisi, myamalize wenyewe, vinginevyo huko ni kukigawa chama. Kama mambo ni haya, basi sisi mturuhusu tuondoke zetu turudi majumbani mwetu. Katika kikao hicho kilichojaa Wazanzibari wengi na vikundi vya hamasa, hapo hapo wakawa wanaulizana, yahe, huyu ni kiongozi wa tawi lipi? Huyu anatokea mkoa gani? Kikaoni hapo walikuwepo wanahabari kutoka bara, mmojawapo anaitwa Mkolimwa, akawaambia wale, huyu anatokea umoja wa vijana Dar es Salaam, na pia huyu ni mwenyekiti wa CCM wa tawi la chuo kikuu cha Tumaini Iringa. Hapo hapo kikaoni, ndugu Hamadi Masauni aliweka vizuri mambo, akasema jamani, jambo hilo sio nia ya kikao hiki. MwAnA kWeTu Na katibu wa CCM wa tawi la Tumaini Iringa, alikuwa anasomea ualimu wakati huo, ualimu wa masomo ya hesabu. Kijana mmoja wa Kijita ambaye alikuwa katibu mzuri sana na mchapakazi sana. Pia akaitwa huyu ndugu Suleiman Selela, katibu mwenezi wa tawi. MwAnA kWeTu akasema, jamani, mimi naondoka narudi Dar es Salaam, nina zamu leo RTD, naingia saa 4 usiku natoka 11 asubuhi. Kwa ukweli wa Mungu, MwAnA kWeTu hakuwa na zamu, alitumia hiyo kama gia ya kuondoka Zanzibar kuhofia usalama wake baada ya kupingana na mawazo ya mzee Madabida ambaye alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo. Suleiman Selela akauliza, sasa Makwega, umeomba tiketi wa kubadilishia uondoke leo kabla ya siku ya mwisho? MwAnA kWeTu alijibu kuwa kwa jamaa yangu alisoma Tumaini Iringa miaka ya nyuma, anaitwa Abdul Zuliana. Yeye ni wakili, anatokea Umoja wa Vijana Morogoro. Ndio wameenda kunikatia tiketi, mimi naondoka na boti ya mchana huu. Hapa mimi nishamaliza kazi.
Na kwa sababu imekuwa hivyo Selina, sioni haja ya
MwAnA kWeTu aliondoka zake vizuri na kufika Dar es Salaam salama. Huko Zanzibar semina iliendelea na ya siku mbili na baadaye wajumbe wa bara kurudi. Kumbuka msikilizaji wangu, baadaye huyu Hamadi Masauni akapigwa mkasi, na wakati ulipofika nafasi hiyo ya wenyekiti ikatangazwa, na miongoni mwa vijana walioomba nafasi hiyo ni ndugu Suleiman Selela. Lakini baadaye yalipotangazwa majina ya vikao vya juu vya chama, jina la Suleiman Selela halikurudi. Uchaguzi ulifanyika vizuri na viongozi wa UVCCM taifa kupatikana. MwAnA kWeTu alikuwa anamaliza shahada yake ya uzamili ya uongozi wa masuala ya biashara. Ukafanyika uchaguzi wa tawi la CCM la chuo hiki na nafasi ya wenyekiti iligombewa Sio Kisonga na Suleiman Selela na mwanachama mwingine ambaye MwAnA kWeTu amesahau jina lake. Hapo hapo Suleiman Selela alishinda na kwa kura nyingi na kuwa mwenyekiti wa tawi hilo. Suleiman Selela alipohitimu shahada yake ya sheria ya Tumaini Iringa, alijiunga na chuo kikuu cha Ruaha Iringa kwa shahada ya uzamili ya sheria, ambapo hapo alisoma na viongozi kadhaa, mathalan Kiomboi Kibamba ambaye sasa ni mkurugenzi wa jiji la Mwanza, Lozi Jali ambaye ni mhadhiri wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto Tanga, huku mkuu wa kitivo cha sheria wa chuo kikuu cha Ruaha wakati huo alikuwa ni Profesa Haule. Alipohitimu Suleiman Selela ndipo akajiunga na masomo ya shahada ya uzamivu huko China. Alipohitimu China ndipo akarudi kufanya kazi ofisi ya CCM makao makuu, na baadaye kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya na Rais John Magufuli.
Ni wasii muendelee kuwatumikia wananchi vizuri, kwa sababu mkiwatumikia wananchi ipasavyo na vizuri, ndio lawama na kelele nyingi zitakuwa zinapungua. Nyinyi msipotumikia vizuri kuanzia kule, na sisi huku, kinachokuja kutokea lawama na mambo mengi yanakuwa huku. Ninayo laini yangu ya simu moja. Sasa wakati mwingine wananchi wananipigia simu, wananipata. Haitakiwi kuwa hivyo, inatakiwa nyinyi mpatikane kirahisi zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo ni wasihi sana, mwananchi anapokupigia simu, anapokutafuta, upoteze chochote, hata kama hilo jambo liko juu ya uwezo wako, unaweza ukalifanya vizuri. Na namna pekee ya kutokwepa simu za wananchi, hata kama nyingine uzijui, namna pekee ya kutokwepa simu hizo ni kwa kutenda haki. Ukiwa mtu wa kutenda haki katika utendaji wako, hutakuwa na kuogopa kusema simu hii ikija inaweza ikawa ni ya kundi la fulani. Wewe ni mtendaji, hutakiwi kuwa na kundi la fulani. Toa ushauri wako, fanya vitu vyako, fanya kwa uaminifu mkubwa. Wananchi wanatamani sana kujitoa, mnatutukanisha kwa sababu wale wananchi wanakuwa wanaamini kwamba mkuu wa wilaya anakuja. Kuna wengine wana kero zao fulani ambazo wanatamani wangemuona kiongozi wampe, kumbe mnakuwa mmewaita ili nyinyi mfanye ajenda zenu. Hilo jambo kinidhamu sio jambo zuri. Kwenye dhamana, mkuu wa wilaya sio rafiki wa mtu yoyote, lakini kwa jina mimi naweza nikawa rafiki wa kiongozi mwingine yoyote, sikatazwi. Mnanielewa vizuri? Sasa baadhi ya watu wetu wengine wanachanganya hivyo vitu.
Na sasa ndiye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Tanzania.
Let me be. I've been here times before, but I was too blind to see that you seduce every man. This time you won't seduce me. You're saying that's okay. Hey, baby, do what you please. I have the stuff that you want. I am the thing that you need. She looked me deep in the eyes. She touching me so to start. She says there's no turning back. She got me in the dirty Diana. No, dirty Diana. No, dirty Diana. No, dirty Diana. Never be.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Makala haya yanajaribu tu kueleza kwa kiasi namna Dr. Suleiman Selela alivyo kiongozi tangu akiwa mdogo chuo kikuu. Maana wengi wamemuona pale alipoelezewa na Rais Magufuli kuwa huyu kijana ana PhD, lakini aliamua kukitumikia chama. MwAnA kwetu anasema kuwa Dr. Selela ni kiongozi tangu kitambo. Hoja sio kukitumikia chama baada ya kupata PhD, bali alianza majukumu hayo siku nyingi. Pili, makala haya yanaonyesha namna Dr. Selela alikuwa mtu asiyekata tamaa, japokuwa vikao vya juu vya CCM havikulipitisha jina lake kugombea wenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa wakati ule. Hakukata tamaa kabisa. MwAnA kwetu anakuongezea la pili ambalo wengi hawalifahamu. Dr. Selela alipokuwa anasoma LLB mwaka wa pili pale Tumaini Iringa, aligombea urais wa wanachuo. Jina lake halikurudishwa, lakini hakukata tamaa. Akaenda kugombea ukatibu wa itikadi na uenezi wa CCM tawi la chuo kikuu Iringa na akashinda. Msikilizaji wangu, tatu ya kumbuke haya maneno ya MwAnA kwetu kwa mzee Madabida. Nyinyi wakubwa kweli mmeshindwa kuzungumza na kuelezana huko ndani ya chama mkayaweka sawa. Sasa hadi huo mzigo mje kuutoa nje kwetu sisi vijana, hapo mnatupa kazi kubwa ya kutafuna kwasukwasu, yani nyama ngumu. Myamalize wenyewe, vinginevyo huko ni kukigawa chama. Kama mambo ni hayo, basi sisi mturuhusu tuondoke zetu. Suleiman Selela wakati huo akiwa kijana mdogo hakusema neno lolote juu ya kauli hii ya MwAnA kwetu, akitambua kuwa kauli hii ilikuwa na nia njema kwa chama na matokeo yake yalionekana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 hadi Edward Lowassa kwenda upinzani. Nne, MwAnA kwetu binafsi anaamini uteuzi wa Dr. Selela hapo utamaduni unaweza kusaidia wizara hii, lakini kubwa bado wizara hii ina changamoto nyingi, mojawapo inayoonekana waziwazi, bado pengo la Dr. Hassan Abbas halijazibwa. Wengi wanaamini yeye aliweza kuyasimamia mambo vizuri, kujitahidi kuweka sawa mambo ya nje ya wizara na mambo ya ndani, kuhakikisha watumishi wanapata stahiki zao kwa wakati, ambapo hilo linaonekana kuwa ni gumu kwa sasa. MwAnA kwetu anamtakia mema Dr. Suleiman Selela katika nafasi hiyo, lakini ajitahidi sana kuwa karibu na wafanyakazi wa chini kwa kuhakikisha maslahi yao yanapatikana kwa wakati. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu maneno ya MwAnA kwetu kwa mzee Madabida, vijana mnatupa kazi kubwa ya kutafuna nyama ngumu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.